Karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni mshikaji mwana asiyependwa petu na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, niko na mkongwe Juma Kasim Nature Kiroboto, na sababu ya sisi kuwa naye hapa ni kwa sababu ya kuelekea kwenye tukio la yeye kupewa heshima ya Bongo Flava chini ya Deiwaka, na partnership imefanyika kati ya Deiwaka pamoja na Wasafi Media. Juma Nature Kasim Kiroboto, mambo vipi?
Msitu wa Vina.
Kabisa. Na hii ni heshima kutoka kwa Bwana Sugu kuja kwako. Hebu tuelezee namna ambavyo unaipokea hii heshima, ikiwa wewe ni mtu kati ya watu walioitumikia Bongo Flava kwa muda mrefu.
Nimepokea kwa mikono miwili na ni kitu ambacho hufanyika hata Ulaya. Huku tulijisahau kidogo tu, lakini wenzetu Ulaya wanafanya kwa heshimisho kama kina Snoop Dogg, kina Dr. Dre, kina Eminem, hizo tunzo zipo. Nadhani Jongwe Mr. Two yeye ameona, ana maono ya mbali. Unajua kaishaishi sana mbele, afu muziki anaokuwa anaimba ni yale yale kama kina Jay-Z tu toka mwanzo. Rap, hip hop hivyo na R&B whatever. Kwa hiyo ukongwe ni muhimu. Ukongwe kuweka mbele na watoto nao watajifunza muziki jinsi unapoelekea. Huko tunapoelekea tukoje? Lazima uheshimishe cha kwako cha zamani.
Kabisa.
Hivyo yani.
Naam. Na umepewa heshima na tunakwenda kushuhudia burudani yako, na ilivyoelezwa ni kwamba unakwenda kutoa burudani ya mziki wa live. Hebu tuelezee lini tukio linafanyika na namna ambavyo umejipanga kwa ajili ya kutoa burudani ya namna hiyo.
Tukio ni tarehe 28. Mapema tu, na ili kujua kwamba ili show ni kwamba itakuwa international. Kwamba kutakuwa na watu kwanza tofauti tofauti. Alafu ni show ambayo haitofika saa 6 usiku. Ni show ndio maana inaanza mapema. Sasa kuanzia saa 12 ngoma 5 5 inakuwa inaisha. Ni kitu fulani amazing hivi. Hao wameandaa hii itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza inaenda kimataifa. Kuna watu kutoka nje, afu itarushwa mitandao yote ya kidunia. Itaruka. Ni kitu ambacho kitatangaza, itakuwa kitu kama unavyoona kwa mfano International Trading Fair Sabasaba si kila mwaka. Nimetolea mfano tu. Ndio itakuwa hivyo. Na maana hili tamasha litakuwa linafanyika kila mwaka. Kila mwaka kwa mwezi mmoja mmoja, msanii mmoja mmoja ambaye ni Wakongo. Wakongo tuko wengi. Ukiacha mimi Kiroboto, kuna Inspector Haruna, kuna LWP, kuna watu kama tuseme wako wengi, kina Lady Jaydee, au sio? Wakongo wako wengi ambao walishika namba. Hata kina Mwana FA pia ni Wakongwe. Kina Classic GK. Namba ziko nyingi mno. Kwa maana hiyo hauwezi kuwamaliza kwanza kwa sasa. Na kina ZB utawamaliza.
Kina AY
Ndio vitu kama hivyo.
aishi leo. Okay.
Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwanza tunamshukuru sana Jongwe Mr. Two kwa kuweza kutoa tunzo hizi kwa Wakongo wasisahaulike, kwa sababu tumefanya mambo mengi sana katika game industry ya Bongo. Yeah. Kwa hiyo kusahaulika itakuwa ni vigumu sasa kuanzia hapa. Yes.
Sawa. Umetaja tarehe 28, lakini pia ungetutajia na mwezi, lakini pia na location ambako tukio hili linakwenda kufanyika.
Huu mwezi wangapi wa 4? Yeah, mwezi ni huu na mwaka ni huu. Ndio itafanyika, ni tarehe 28. Itafanyika hapa hapa. Kuna ukumbi hapa zipo.
Alliance.
Unajua hii Alliance Française ni kama ni kituo cha utamaduni. Kimeanza muda mrefu sana. Sema matamasha yalikuwa yanafanyika, isipokuwa sasa hivi utandawazi, sasa hivi media zipo nyingi. Tofauti na mwanzo. Yaani mpaka uje kupata habari nyingi yote tulikuwa tunapata kwenye magazeti. Sasa da magazeti tena mwanangu.
Sasa hivi mambo kidogo yako speed.
Sasa hivi mambo yako speed. Kama hapa unaona leo tumeongea nafikiri na media ngapi hapa.
Oh yeah.
Sasa hivi sawa. Ina maana hivi sasa ujumbe unakuwa unaenda fast.
Kabisa.
Kwa hiyo hichi kitu kilichofanyika hapa sio kikubwa. Ukiangalia TV zote zilizokuwa hapa ni nyingi ujue.
Kabisa.
Ndani ya ma platform huko ni kula ujiko tu.
Kabisa.
Kama kawaida.
Sawa. Jongo ametoa heshima ya Bongo Flava kwako, lakini pia unadhani vyombo husika vinatoa heshima ya Bongo Flava vile inavyofaa, hasa kwa ninyi ambao mmeichangia kukua kwa namna hii kiasi ambacho inatoa ajira kwa vijana, inatoa nafasi kwa watu ambao wanaweza kupata fursa ya kujitengenezea kipato? Wale wenye nafasi husika wanatoa heshima jinsi ambavyo inafaa.
Siku zote hata uongozi wa hata government wanapenda ni ujasiriamali.
Government yenyewe inapenda ujasiriamali, kujiwezesha. Anza tukusaidie. Kwa kupitia hivi, ili swala ambalo limeletwa na Jongwe na Deiwaka Usafi na Florence Alance, serikali inaona. Serikali ikishatia mkono wake, ushanielewa, kwa sababu wameona na imani watajikita zaidi katika swala kama hili. Hapo ndo utaona kabisa mwanga, sehemu ya kupenyea ni wapi. Mpo gizani, lakini mnagombania tochi moja, mmefanya kitu kizuri, serikali itawasupport. Kisha support serikali, basi hiyo ni worldwide, dunia nzima mzee.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tuzo ziko sasa hivi zipo kwenye mikono ya serikali. Na unaona namna ambavyo mambo yanakwenda. Kuna baadhi wanadai kwamba kuna mapungufu ya hapa na pale.
Yeah.
Tumerudi mwaka jana.
Mapungufu siku zote lazima yawepo. Haiwezekani kila kitu kikaenda nani vile mnavyotaka moja kwa moja. Asilimia siku zote usijiwekee 100. Lazima itakuwa pungufu na hapo 90. 90, 80, 70. Ukishafika hapa 90, 80, 70, ujue kiwango kikubwa hicho. 100 usiweke. Lazima kutakuwa na kosa. Hata kwenye timu za mpira ukiangalia, napendaga kusema mara nyingi sana nikiulizwa na mifano kama inafanana na sanaa ya muziki tu. Hata kwenye mpira usiweke 100% bana mimi nashinda. Unaweza yeye, na usiseme kwamba utegemee msanii mchezaji fulani huyu atafunga yeye. Anaweza kufunga goli hata kipa baba.
Kama Matezi miaka ile.
Inawezekana, yani chochote kinawezekana.
Okay.
Kwamba yule pale akipiga atapata penalti.
Okay.
Na ukuta Messi anakosa penalti vile vile. Maisha yanaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo tusiishi kwa kukalili. Cha msingi sisi tufanye ujasiriamali. Tujianzishe ili serikali ione, na serikali ikishaona inshallah wakitia nguvu yao. Kama juzi kati hapa nimesikiza Taifa Habari na timu moja ya Academy imeenda South Africa, wamekuja na mabilioni ya pesa hapa.
Ya wale vijana.
Lakini ya Bongo wameshinda, wamekuwa namba moja. Kwa hiyo vitu kama hivi kama sisi wenyewe ndani tunaweza, hata hizi zinaweza tukapelekwa siku nyingine ikawa international, tukashirikishwa na watu wa nje vile vile, likawa tamasha moja ambalo la dunia nzima. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo umeonaje tuzo, mwendo wa tuzo, tufanyeje, tuboreshe wapi ili kuhakikisha tunaipa heshima muziki wa Tanzania kwa kiasi ambacho kinastahiki?
Ni kutuliza akili, kwa sababu sasa hivi tunakwenda katika utandawazi na dunia inazidi kuchange kadri siku zinavyozidi kwenda. Wewe ulitegemea ungeona madaraja ya flying over? Ungetegemea kweli? Sisi tulijua ndo basi tena Tanzania tushamaliza sisi. Kumbe hii nchi bwana inaongozwa na watu ambao wanaangalia mbele. Nchi lazima iwe na mafanikio ili tuweze kwenda mbele. Nadhani vitu vingi ambavyo wamefanya serikali vinatuhamasisha hata sisi wasanii sasa hivi tunajisikia tumepata viongozi sasa.
Kabisa.
Wanaoendana na muda. Lazima tupate viongozi ambao wanaendana na muda. Sasa wewe umeona hata mwana FA amekuwa naibu waziri.
Kabisa.
Yeah, ndio inavyotakiwa.
Anawawakilisha ninyi.
Anatuwakilisha sisi.
Okay.
Baki na hapo wengi, kategori ziko nyingi sana katika kategori hizo hizo za kuwakilishana.
Okay.
Unaona wale wakubwa wakifanya hivi na sisi tupo, tuna imani katika kategori hizo hizo, na sisi tutakuwepo katika kuwasaidia au kusaidia tasnia, maana tumetoka nayo mbali.
Okay.
Lengo letu sisi kusababisha na sisi tuwe juu, tutangaze Tanzania yetu, tuonekane watu ambao mfano wa kuigwa.
Kabisa.
Yeah.
La mwisho kabisa, na nitafurahi kulisikia hili kutoka kwako. Ulipata nafasi, wewe ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava wa muda mrefu mliopata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, dokta huyu, rais mstaafu. Labda pengine kwa mtu ambaye anaziona tu picha, anaeleza kile ambacho anakiwaza yeye, unaweza kumwambia nini ambacho mlizungumza na ilikuwa na maana gani ile hali ya ninyi kukutana na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwenye zile picha ambazo tunaziona mitandaoni?
Okay. Sasa sisi yule ni rafiki yetu kwa sababu gani? Sisi ni rafiki yetu zamani, toka zamani sana, ni rafiki baba. Dingi, mimi namtaka Dingi baba kwa sababu tumetoka naye mbali sana. Toka awamu ya kwanza anaanza ndio anagombea, tumezunguka mikoa kibao, tumezunguka naye. Anapenda sana kusikia TMK, anapenda sana staili za mapanga.
Okay.
Sasa katikati hapa muona kimya, wakati upo mwaliko, naomba wanangu mje tupige pige story, nikiwaona najisikia amani. Yeah. Ndo maana tukapiga naye picha, tukapiga naye picha, kapenda mwenyewe tupige picha. Pia kikubwa kingine tumegundua jambo, hataka kujua tunaendeleaje kimaisha na maisha yetu yanaendeleaje kwa sasa.
Okay.
Ni mtu mmoja ambaye amazing hivi, yani kiongozi ambaye da Nikimkumbuka ndo hivyo.
Okay. Okay.
Anajua anafuatilia vijana wake. Unajua kiongozi bora ambaye anajua kabisa kazi ya mtu na kaithamini na kutaka kujua hata kama hajakupata 100, lakini anakujenga, fikra zako zinaongezeka zaidi, upeo wako unakuwa mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumeshukuru sana mwaliko. Tumeenda mimi Temba Chege. Of course kundi lenyewe la TNC pia lina ukaribu karibu na mheshimiwa.
Okay.
Kwa hiyo watu wasubiri tu vitu vizuri, tushamwahidi vitu vizuri. Siku ile tumeenda tumempelekea hizo video na audio.
Mm.
Yeah.
Za TNC.
Yeah.
Ah, mmekwenda kumuonesha kazi ambazo mmeshazifanya.
Yeah, kwa sababu anatufuatilia.
Okay.
Anatufuatilia kwa karibu na nataka anatuona.
Okay.
Kazi nzuri tumefanya.
Na alisema nini kwa kile ambacho alikiona kwenye uandaaji wa kazi ambazo mmezifanya kama TNC?
Amesema tumefanya kazi nzuri, alibaki kucheka. Yeah, kwa sababu unajua sisi kuna nyimbo zetu zina vituko vituko sana.
Oh, yeah.
Of course kama mtu msomi umekaa chini, ukishamaliza kazi zako lazima usikilize kwanza Temeke kidogo uone.
Kabisa.
Ukitoka kwa kina TID unakuja unaweka kwanza kuna kuona kina Juma Nature unaongea nini? Maana kuna maneno fulani ambayo amazing.
Kabisa. Oh, yeah.
Unatoka umechoka unaona leo ngoja nimsikilize Kiroboto, Inspector Haruna.
Oh.
Nimsikilize nani? Nimsikilize Keyala Mola, Temba Chege wanafanyaje? Vitu kama hivyo.
Hamuoni kama mnapendelewa sana TNC, TMK, nyie ndio mko karibu zaidi na Mheshimiwa Dr. Jakaya. Yaani nyie mnapata hiyo nafasi kirahisi kiasi hicho ndugu zangu.
Kwa nafasi tumeshakaa na watu wengi. Mimi siku ya kwanza nimeshangaa siku kipindi kile amekuja Clinton.
Oh.
Alikujaga kule kwa Mwalimu Nyerere Pugu. Yeah. Mimi nilipata mpaka mlinzi wake alinipa nani? Alinipa business card.
Oh.
Muda mrefu sana. Sometimes mnachat lakini sio lazima yani kila mtu ajue mnamfanya nini babu. Vitu vingine ujue sio lazima yani mpaka watu waogopeshe.
Okay.
Vitu vingine unakausha mzee baba.
Sawa. Kwa hiyo tusikie la mwisho kuhusiana na TNC. Kazi zinakuja lini? Tumeona mlijichimbia muda mrefu. Mko na P-Funk Majani, mko na mmeshirikiana na watayarishaji wengine wa muziki ambao walikuwa wanakuja pale kuacha ubunifu wao, kuhakikisha kazi ambayo mnaifanya iende vizuri. Lini tutarajie kazi rasmi kutoka kwenu kama TNC?
Kama nilivyoongea mara ya kwanza, kazi ya TNC kazi zishakwisha. Zinasubiri tu uongozi utakuja rasmi kutangaza na lini ambapo tutaanza kuzirelease hizo kazi. Kazi nimesema video 12 na audio 12 zote ambazo tayari ziko mezani zinasubiri exclusive tu.
Okay.
Yeah.
Safi. Na simu iliyokuta wapi? Maana inaonekana kama ilikuwa mwaliko wa ghafla bana. Maana Nature ni kama ulikuwa sehemu ukapigiwa baba, jamani twende kumuona mkuu, ukatoka ulipokuwa fasta kabidi uende ukutane naye. Simu ilikukuta wapi? Pengine taarifa zilikukuta wapi kwenda kukutana na Mheshimiwa Jakaya?
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza kukaa na rais mstaafu, rais tu kwanza kukaa naye kwanza ni baraka tosha, sababu amechaguliwa na wananchi wote. Yaani ni mpendwa kuliko wewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko busy sana. Busy sana. Nini kumpata ni kukaa naye kama mimi na wewe tulivyokaa mpaka dakika hii kwanza.
Kwa mimi mwenyewe hapa ni heshima kukutana naye.
Inakuwa ni shida.
Kabisa.
Hii ilikuwa ni muda mrefu sana, alikuwa anatuhitaji muda mrefu. Sema nikirudi nasafiri, nikirudi nikute mmeshamaliza kufanya kazi.
Kwa hiyo mlikuwa mnahakikisha mmalize kazi ili akirudi akute tayari mzigo uko tayari.
Azikute tumemaliza.
Okay.
That's why hana muda ujue. Alipokuja tu cha kwanza kaulizia, nitafutieni kina Juma Nature.
Okay.
Tafutieni TNC. Waje hapa nilete kazi zangu. Sasa tukapigiwa simu na watu wake wa karibu. Baba anawaita, baba poa. Ndio siku ile tukaenda, tukasikiliza, tukamsikiliza mheshimiwa. Tumefurahi kwa kweli, ametupa moyo. Tumejiona kama ni wasanii wapya.
Kabisa.
Nafasi ile ni adimu kukutana na ule mzee, si.
Kabisa. Kabisa.
Adimu sana.
Na hasa akikutafuta yeye.
Na tumejifunza vitu vingi, nimejifunza vitu vingi sana kuhusiana na viongozi. Yaani kiongozi nikajiuliza mara mbili mbili. Yaani huyu ametukumbuka vipi sisi? Wakati sisi hatukumbukage, yani tunaonekana kama watu ambao hatupogo. Lakini huyu imekuwaje? Kaona kumbe sisi tuna usamani. Sema watu fulani hivi hawapendi sisi tuwe tuna hela matajiri hivi.
Okay.
Yani kuna hiyo husda. Lakini husda kwa Mwenyezi Mungu inadunda mzee baba.
Okay.
Yeah, vitu vya kawaida lakini.
Oh, yeah.
Sawa. Hatuchomi mwende kwa tochi.
Tuchome mwindi kwa tochi. Sasa utachomaje mwindi kwa tochi? Ukichoma mwindi kwa tochi utaivaje sasa?
Na hatushoni.
Na tushoni panga, hakuna kushona panga. Panga utalishona.
Bwana, asante sana Juma Nature.
Asante mzee.
Mtoto Sonia kidogo.
Toto Sonia, mimi nimekuzimia katika kukupenda, mimi nimekuzimia. Sonia, Sonia, mimi nakupenda. Ngoja niwahi kuswali Ijumaa leo.
Shukrani sana.
Ijumaa karimu.
Asante sana. Ramadhani Karim.
Yeah.
Shukrani sana.
All right.